من سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الناس اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله وإياكم من عذاب النار. بلغ العلا بكماله، كشف الدجى بجماله، حسنت جميع حصانه. اللهم صل وبارك على هذا النبي الكريم. قال الله في كتابه العزيز: إن الذين يحبون أن تشيع الفاحشة في الذين آمنوا لهم عذاب أليم في الدنيا والآخرة وما لهم من ناصرين. وقال صلى الله عليه وسلم من حديث أبي هريرة: أتكونن من أمتي أقواما يستحلون الحرى والحرير والخمر والمعازف. Baada kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma kipenzi chetu mwalimu wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwanza kabisa nausia nafsi yangu iliyo dhaifu mno pamoja na nafsi zenu juu ya swala zima la kumcha Allah azza wa jalla. Hakuna aliyefaulu ulimwengu huu na kesho akhira ila mchaji Mungu, haithu qala Allah inna lilmuttaqina mafaza. Katika huu wakati ambao tutakuwa nao wakati mchache, tutakumbushana Jumaa ya leo kuhusiana khuturatul ghina wal mawaziq wal miziq, ukhatari wa alghina. Na hakuna janga, innahu la musibatul udhma, ni msiba ulio mkubwa, ni janga ambalo janga lile halina mfano, ni maradhi ambayo maradhi haya yamewapata wengi, kathiru minan nas illa qalilun minhum, wengi wamepatwa na msiba kama huno ama na maradhi kama haya. Maradhi kama haya amewapata wengi, ila wale kidogo ambao Allah amewaongoza, na pia wale ambao Allah ameongoza wapitia hali ngumu sana kupitiana na janga kama hili, ambalo janga kama hili ni janga la mziki na nyimbo. Saizi imefika sehemu ama imefika wakati nyimbo zimekuwa ni kama maneno ya kawaida. Alghina walmizik imekuwa ni jambo la kawaida, imekuwa kama ni maneno yetu tunayoongea, ni kama chakula kwetu. Hakuna ila utampata mtu huyo ameingia katika janga kama hili la miziki, la kusikiliza nyimbo, ambalo ni jambo hatari sana. Alghina ni jambo la hatari, ni lazima tulizungumzie, na sisi ndo watu wa kuzungumzia. Tusipolizungumzia watu wataona basi ni jambo la kawaida. Sasa hizi hata ukizungumzia nyimbo ukisema ni haramu, watu washtuka, ah, kwanza lini hii? Si watu waona kama ni kawaida ilivyokithiri. Sasa hizi nyimbo palipopote wazipata. Hata kama wewe si mtu wa kusikiliza nyimbo, lakini kwenye nyumba yako jirani atakuwekea tu. Wewe si mtu wa kusikiliza nyimbo, kwenye magari utaikewa tu, lazima utazisikiliza nyimbo kama hizi. Mpaka imefikia saa hizi imekuwa kama ni jambo la kawaida. Imefikia sehemu ya kwamba mtu hawezi lala mpaka asikize miziki. Mtu hawezi lala akapata usingizi mpaka aeke miziki apigwe na rusha roho ndo atapata usingizi. Mal asafu mpaka watoto wadogo. Watoto wadogo, mtoto ana miaka 2, miaka 3, mama yake ikifika usiku hawezi lala mpaka amwekee nyimbo.
Mtoto mdogo yeye ikiwa nyimbo, yeye ikiwa katunza ambazo zina nyimbo ndani, zaimbwa nyimbo pale, na mama yuwafurahikia, mtoto wangu nikimwekea nyimbo kama hizi yualala. Hawezi kucheza mtoto mpaka ikiwe nyimbo. Mtoto anshazoea achukue matablet, wazazi wapatia watoto masimu, wamewekea masimu, ma TV, watu walala na nyimbo, watu wakisha na nyimbo. Watarajia huyu mtoto atakuwaje? Watarajia huyu mtoto unayemlea na nyimbo, sauti ya sheitani. Allah yasema kumwambia Iblis laanatullah, yamwambia wastafziz man istata'ta minhum bisautik wa ajlib ilayhim bikhaylika wa rajlika wa sharikuhum fil amwali wal auladi wa'idhum wama ya'iduhum ash-shaytanu illa ghurura. Allah katika Qur'an amemruhusu Iblis, kuna nafasi alimpatia, kuna mambo alimpatia awe uhuru unayoweza kumfanyia katika mambo yao, akasema, akampatia ruhusa, akamwambia wastafziz man istata'ta minhum bisautik, chota ama chukua waadae katika miongoni mwa watu wangu, minhum, si wote, illa qalila mimman anjahu Allahu minhum, si wote. Akamwambia kile kipote ambacho utaweza kukichukua wewe kichukue, wastafziz man istata'ta minhum, waadae na sauti yako. Na akaelezea hapa ikaelezewa na Ibn Mundhir akasema asauti hapa huwa alghina, sauti ya Ibilisi ni nyimbo. Na Mujahid pia akasema hivyo hivyo, wallahi huwa alghina. Zilizokusudiwa hapa ni nyimbo ambazo zimekusudia sauti ya shetani. Na ndio maana mtu yoyote anayesikiliza nyimbo utamuona kama yukwambia mimi nasikiliza nyimbo nina stress. Mtu akiwa na stress, maal asaf, fadhali watu wameacha Qur'an, watu wameacha adhkar, watu wakimbilia kwenye nyimbo. Nasema mimi nikisikiliza hizi nyimbo natoa stress. Wallahi hautoi stress, waongeza stress. Waongeza stress wewe na waongeza madhara katika moyo wako. Na ndio maana athari ya mtu kusikiliza nyimbo sana imekuwa mpaka saizi moyo umeondoka imani. Mtu akisikiliza nyimbo saizi, mtu asikiliza nyimbo mpaka yafika kipindi yualia. Mtu asikiliza nyimbo mpaka yualia, msanii fulani amenigusa sana, amenikumbusha mali, yualia kwa sababu ya nyimbo. Ama musalsalati, mtu yuangalia movie saizi ya Kihindi mpaka yualia, mtu yuangalia movie mpaka yualia. Lakini malasafu mtu yule yule hauwezi mpata ukamwona yualia kwa sababu ya Qur'an. Hawezi mpata ukamwona ameshika Qur'ani yuasoma mpaka yualia, akasikiza mauidha mpaka yualia. Hawezi ukampata mtu kama huyu. Yote ni kwa sababu gani? Zile nyimbo zimemeingia katika mwili wake, katika kulubu yake, moyo wake umetekwa na zile nyimbo, umetekwa na zile nyimbo. Na hii ndio madhara kusikiliza nyimbo. Kwa hiyo Allah alimpatia ruhusa sheitani, akamwambia wastafziz man istata'ta minhum bisautik, wachukue wahadae wale ambao utawaweza katika sauti yako, sauti ya nyimbo. Washarikuhum fil amwali wal auladi, alafu pia akapatwa ruhusa akaambiwa shirikiana nao fil amwali wal auladi, katika mali zao. Kuna Waislamu mali unazozipata wewe, kuna zingine unashirikiana na sheitani, ameruhusiwa. Wewe unapata mali ambazo si njia ya halali. Mathalan, mfano mdogo tu, Mtume sallallahu alaihi wasallam ametufundisha Muislamu, ukitoka kwenye nyumba yako, kama warudi kwenye nyumba yako, ukitoka kuna dua ya kutoka, bismillah tawakkaltu. Ukirudi bismillah walajna wa bismillah kharajna wa ala rabbina tawakkalna. Hizi ni adhkari wafaa Muislamu uzijue. Leo Muislamu yatoka bila dua na iweingia bila dua. Kuna huu mashetani wako njiani wanakusubiria tu wewe. Umetoka nyumbani kwako bila dua, umerudi warudi bila dua, yokufuata yuenda na wewe mpaka kwenye mlango. Ukifika kwenye mlango, wewe ingia kwenye mlango bila bismillah wala a'udhu billahi, wewe ingia tu na iwe ingia na wewe. Akiingia pale, Mtume yuelezea sema, mtu kama huyu ameingia kwenye nyumba yake bila dua na ametoka bila dua. Akifika wakati wa chakula, wale mashaitani wametoka, hawana sehemu ya kulala, wasema leo tushapata nyumba. Ukiingia kwenye chakula ukila bila bismillahi rahman bismillah, kusoma dua ya chakula, basi na wewe wala na wewe wala na wewe. Na pia mtu akilala bila dua washirikiana naye sheitani. Na ndio maana watoto wengi wamezaliwa, mtu yuaenda kufanya mapenzi na mke wake bila kusoma dua, bila kusoma adhkari yoyote. Ndio maana kazaliwa watoto, watoto hawaelewi, watoto vichwa vibovu, watoto hawasikii, watoto wamezaliwa saizi ni vichwa vigumu. Mtu yatukana mpaka baba yake, mtu yatukana mpaka mama yake.
Imefika kipindi, historia tunazo, mtu yuafika mpaka yuampiga baba yake, yuamuua baba yake, yuamkatakata mapanga kabisa. Kwa sababu gani? Wewe ndio chanzo, wewe ndio chanzo. Wewe mzazi ulimwacha mtoto na nyimbo, akalelewa na nyimbo, sauti ya shetani. Hii ndio sauti ya shetani. Ukisikia sema ai, nyimbo hii imenigusa, Bob Marley huyu, huyu ndiye huyu, huyu Diamond huyu, huyu ndiye. Hizi nyimbo mimi nikizisikiza zinanikumbusha zama zangu. Wallahi wewe ni maradhi unayoingia. Kwa hiyo shetani akaruhusiwa na Allah, washarikum fil amwali wal auladi, alafu akaambiwa waidhuhum, na pia wapatie ahadi, waambie bwana, kuna matarajio, wewe sikiliza nyimbo ama wewe fanya zinaa, utampata msichana kama huyu, wapatie ahadi. Lakini Allah akasema wama yaiduhum shaitanu illa ghurura, hakuna ahadi ambayo shaitani atakuahidi wewe ila ahadi hiyo ni ya urongo. Na ni kweli, wangapi saizi wameahidiwa, mtu yuambua iba, muibie mtu fulani, atajua bwana iba. Baada ya kuiba tu kwenye kampuni, baada ya siku mbili imejulikana madhara yake ni nini, huenda kufungwa. Akifika yuajuta, nisingefanya. Alimsikiliza nani? Shaitani. Fanya zina, yuwafanya, baada ya pale mpata mtoto wa haramu, babangu ankuja juu, yuashikwa na polisi, yuwafungwa ndani. Wama yaidhuhum shaitanu illa ghurura, hakuna siku shaitani atakuahidi ila ni urongo tu. Ahadi zake ni fupi fupi na njia zake ni za mrongo, ni fupi fupi. Kwa hiyo Waislamu, alghina saizi, alghina imefika pahali pabaya, utapata malasaf, haswa hizi mitandao ma TikTok haya, watoto wadogo wamepostiwa, mtoto mdogo yuwapostiwa, yuwacheza, yuwatengeneza kiuno chake pale, watu wakiona na mzazi yuwafurahikia, mtoto wangu bwana yajua kucheza, nimepata likes 200 saizi, comment watu wamecomment TikTok, watu wamempenda, mtu yajifurahikia, hajui kwamba mtoto yule tena. Malasaf watoto wa kike, mtoto mdogo wamlea, yuanza kucheza kwenye mitandao, akija akikua, usishangae amekuwa disco dancer huko katika majukwaa, yuwacheza mabarabarani. Usilaumu, mbona mtoto wangu amekuwa na kichwa kibovu, ni dansa huko, ulimwanzisha mwenyewe. Na malasaf maskuli haya, lazima tuambiane ukweli, huku pia ndio chanzo cha watoto kufundishwa nyimbo. Mtoto mdogo nursery school wana yuashikwa na ticha, wanawekwa circle pale, mtoto mdogo yuambiwa aje acheze mbele za wenzake. Msichana yote haya bado ni mdogo sana, yofundishwa mambo haya bado ni mdogo. Hata akikua huyo atarajia atakuwa mtoto gani? Wacha watoto wadogo, watu wazima saizi. Mtu akiwa na stress ama mtu ana majonzi, utamwona yasikiliza nyimbo. Alghina saizi imefika, nyimbo saizi ni kitu cha kawaida kabisa, ambayo hii Allah ametoa laana kubwa kwa watu hawa, watu wenye kusikiliza nyimbo. Na Allah amesema wa minan nasi man yashtari lahu alhadithi liyudilla an sabilillahi bighairi ilmin wa yattakhidhaha huzwa ulaika lahum adhabu muhin. Allah ametoa adhabu kali sana hapa duniani na kesho akhira kwa mtu anayesikiliza nyimbo. Yasema Allah, wa minan nasi, kuna watu miongoni mwao yashtaruna lahu alhadith, wanunua lahu alhadith. Na Ibni Mas'ud khibru hadhihi al-umma wa tarjuman al-Quran ametafsiri lahu alhadith akasema, wallahi alladhi la ilaha illa hu innahu alghina. Ametafsiri akasema hakuna mola apasaye kuabudiwa. Hino aya maanisha nyimbo, alghina, lahu alhadithi, maneno ya upuzi, ametafsiriwa ni ghina. Allah amewasema vibaya hawa, lahu alhadithi liyudilla an sabilillah walahum adhabu muhin, wanunua nyimbo ama watengeneza nyimbo ili kupoteza watu, lakini hawa watu wana adhabu kali hapa duniani na kesho akhira. Innal ladhina yuhibbuna an tashia alfahishatu fil ladhina amanu lahum adhabun alimun fid dunya wal akhirah, wale ambao wapenda kueneza uchafu, wapenda kueneza nyimbo, fil ladhina amanu, katika watu walioamini, kueneza nyimbo. Yeye ni msanii mkubwa, yajiona mimi ndo nimefika hapa, hakuna kama mimi, yuwahadai watu, yuwapoteza watu. Lahum adhabun alimun fi dunya wal akhirah, watapata adhabu kali hapa duniani na kesho akhira. Na wewe angalia wale wasanii, mwisho wao hakuna siku msanii atapata mwisho mzuri. Mwisho wao ni mbaya, ma accident wanaopata na maadhari kwa sababu ya ile kupoteza watu. Na pia ubaya, uhatari wa nyimbo, utaona Mtu ama nyumba ambayo yasikilizwa nyimbo siku zote haiishi mabalaa. Nyumba ambayo kuna nyimbo kila siku, midundo yapigwa pale, si bongo flavor, si taarabu, haiishi mabalaa. Utapata wale watoto wadogo kila siku waumwa. Kuna watoto utawaambia ustadhi, twende bwana ukanisomee mtoto wangu ameanguka. Mtoto wangu kule ameanguka, ataka kwenda kusomewa. Ukifika kwenye hiyo nyumba, nyumba wakaribishwa na nyimbo pale ndani, imejaa mapicha mapicha. Watarajia ni kina nane wataingia hapo kama si mashaitani na maibilisi? Nyimbo ambayo kila siku ni ghinaa na manyimbo pale yanawekwa, ni malaika hawezi ingia katika nyumba kama hiyo. Utapata madhara pale, wale watoto wataharibikiwa na watoto watakuwa vichwa maji, kwa sababu zile nyimbo siku zote sauti ya shetani inamwitia katika mambo mabaya. Utaona nyimbo za saizi malasaf, mambo yanayoimbwa pale ndani, subhanallah, ni matusi matusi kabisa, kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Nyimbo zavutia katika zina, ukizisikiliza ile mistari inayoandikwa pale ni zinaa tupu inayoitwa pale. Watarajia wewe watakaoongoka kwa kusikiliza vitu kama hivi? Hauwezi ongoka. Na ukiangalia hizo clips zinazotolewa, subhanallah, nisaun qasi'atun ariyatun ru'usuhunna kaaslimatul bughd maida, kama alivyosema Mtume, wanawake siku hizi ndani ya hizo nyimbo wamevaa lakini wako uchi. Hizo clips ukiziangalia vile walivyo, subhanallah, wako uchi kabisa. Na mtoto umemwachia simu tablet kuanzia asubuhi mpaka jioni aangalie vitu kama hivyo. Wasema mwache bwana, apumbaike. Oje ukimpokonya hiyo simu atalia, sijui atafanya nini. Kwa hiyo umwachie shetani ndo akainaye siku nzima. Watarajia nini? Watarajia nini? Kwa hiyo Allah amesema, wa minan nasi man yashtari lahu alhadith liyudilla an sabilillah bighairi ilmin wa yattakhidhaha huzwa lahum adhabun adhim, wana adhabu kali. Na ukiachia mbali, angalia kwenye hizi masherehe zetu, wacha mbali sherehe za Kikristo za Krismasi na Happy New Year, hizi za Waislamu, hizi za Maid, Eid al-Adha, Eid al-Udhiya, utaona vile Waislamu wanavyosherekea. Mtu yatua familia yake nje, lakini akifika kule Uhuru Park na kwengine ni manyimbo kule watu wanasikiliza. Watu wako uchi kule, ndio watu wamepelekana huko, watu wametoana out. Na haswa ukirudi katika maharusi yetu haya, subhanallah, utastaajabika maharusi ya Waislamu wanavyofanywa. Sasa wengine wasema hata afadhali wale Wakristo wakifanya kanisani, lakini Waislamu mtu yafanya harusi kuanzia asubuhi ni nyimbo, kuanzia jioni ni nyimbo, mpaka asubuhi ya pili ni nyimbo. Na watu wanavyovaa, subhanallah, watu waingia pale na madera, haswa sehemu za huko, sehemu zetu huko pwani pwani, tutaenda kuona harusi vile zinavyofanywa ni Waislamu. Watu watengeneza maholi, wanawake waenda kule wako uchi kabisa, wamevaa vitu ambavyo ni haramu. Mtu amepaka mawanja, mtu ameweka makucha, mtu ameweka vitu ambavyo nywele hazifai, mtu amebandika. Zote ni laana, Mtume ashazisema hizi. Watu ndio waenda kule, alafu atarajia wewe unayeoa harusi yako iwe na baraka. Mtu akwambia bwana, mimi nimeoa juzi tu, lakini mke yanisumbua kweli. Siku hizi ndoa imekuwa mpaka watu wastaajabika, ndoa ikimaliza mwaka mzima mtu ashanga, umeoa umemaliza mwaka. Mpaka siku hizi watu wameweka sherehe za harusi, watu wamefatana na Mayahudi kwamba kuna siku ya kusherekea kwa ndoa, mtu amemaliza mwaka, miaka miwili, miaka mitatu. Watu washangaa, watu washangaa, maharusi yamechukua muda. Kwa nini harusi yako ichukue miezi miwili, ichukue miezi mitatu, ilhali wewe ulikesha na nyimbo kuanzia saa asubuhi ni nyimbo tu, na wacha nyimbo kwenye hizo hizo harusi. Kuna mahamri, watu watakunywa mapombe hapo ndani, kuna zinaa itafanyika, alafu ataka harusi yako iwe na baraka kivipi? Allah ibariki, na mmekesha na nyimbo na mkamka na manyimbo. Wacha mbali harusi, mazishi tu, mazishi ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam antuhusia kwamba twendeni kwenye mazishi tupate ibra, tupate mazingatio. Tukienda mtu amefariki pale tupate mazingatio, lakini huko huko pia kuwekwa manyimbo, huko huko pia ni manyimbo na masherehe. Mtu akwambia na waliwaza wale wafariki, huwa akisikiliza nyimbo waliwazika. Mtu yuashindwa kuliwazika na Qur'ani na adhkari, leo yuwazika na nyimbo. Kwa hiyo nyimbo sasa hizi imefika pahali ambapo si haramu tena, kama anavyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ya Abi Huraira, la takunanna min ummati aqwaman yastahilluna alhira walharira walkhamra walmaazif. Yasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, itakuja kipindi Itakuja zama za akhiru zaman, zama za mwisho mwisho, na wallahi zama hizo ndio hizi zama ambazo tuko. Yasema yastahilluna aqwaman, kutakuwa na watu yastahilluna alhira, watakuja wataika halali nyimbo. Hizi nyimbo ni haramu zama za Mtume, lakini zitakuwa kama ni halali. Mtu akisikiliza yona ni kawaida tu, nyimbo hakuna dhambi yoyote, vitu vya kawaida hivi. Jiburudishe jiburudishe, kula ujana saizi. Yastahilluna alhira walharira, na hizi nguo za hariri watu watakuwa waona ni vitu vya kawaida. Walkhamra, na pombe. Wallahi saizi pombe saizi imekuwa ni kitu, ni maji ya kunywa kwa kila mtu. Wewe usipokunywa pombe watu wakushangaa, wewe mwanamume kweli, upigi utumii tena. Siku hizi zetu ana majina mazuri, utasikia wine, Guinness, ndio uvutie. Na hii yote ni kazi ya sheitani. Waitwa na majina mazuri ili upate kuvutia. Pombe itakuwa ni halali, na zioneni, angalieni vile zinavyotangazwa katika mipira. Na pia janga lingine ni hili, Waislamu wameingia. Ibilisi ametuteka kweli kweli. Mtume alivyotuambia kwamba latattabi'unna sanana man kana qablakum hadda alquddati bilqudda hatta law dakhalu ala juhri dabbin ladakhaltumuh. Asema itakuja zama mtaanza kuwafuata Mayahudi hatua kwa hatua, hata wakiingia katika shimo la mnyama huyu, basi nyinyi pia mtaingia hapo ndani. Na ni zama hizi wallahi tumewafuata Mayahudi, wametuchukua katika kila aina. Saizi malasaf, tufanye mfano mdogo tu wa mpira. Mpira saizi pale ulipofikia ni sehemu hatari sana. Mtu yuko radhi asile kwa sababu timu yake imefungwa. Mtu yuko radhi asinywe kwa sababu mtu yuashi kosa usingizi kabisa kwa sababu ya timu yake imefungwa. Kuna mwingine mtu yuenda kumtoa mke wake kabisa, ama watu wabeti wafanya, nitakupatia pesa fulani timu yangu ikifunga. Watu waingia katika muharam, na malasaf wengine wajiua kabisa kwa sababu ya timu yake imefungwa. Yote ni kufuata nini? Mayahudi. Mayahudi watucheka. Watu wa vijana wa Islam saizi mtu yuafa kwa sababu ya nyimbo. Saizi tembelea mahospitali, kuna mtu yuaumwa, amezidiwa katika ugonjwa, lakini yukwambia niekee nyimbo. Mtu yuekiwa nyimbo, ile nyimbo yasema itamtuliza. Mahospitali tembeeni, mtaona madokta wawekea watu manyimbo. Mtu Muislamu yuafa ilhali yasikiliza nyimbo. Wewe tarajia Allah atakufufua vipi? Utaenda kumjibu vipi Allah? Vijana wetu wafa, vijana Kiislamu, mtu yuafa juu ya nyimbo. Kwa hiyo zama hizi Mtume alizostabiri zimeshafika, yastahilluna alhira walharira walhamra walmaazif, zama ambazo zitakuwa hii nyimbo na kila kitu zitakuwa kama ni halali. Ukimwambia mtu ni haramu yashtuka, pombe ukimwambia ni haramu yashtuka, na maazif yale mangoma mangoma ndio kitu cha kawaida. Ndio kitu cha kawaida. Ndio maana Allah akatuuliza, afa min hadha alhadithi ta'jabun wa tadhakuna wa la tabikun wa antum samidun. Yuuliza, afa min hadha alhadithi ta'jabun, je, kwa maneno haya nyinyi mwastaajabika? Maneno haya ambayo maneno yametafsiriwa hapa pia ni lahwi, ni maneno ya nyimbo, alghina. Watu mtu yastajabika na maneno ya msanii fulani, msanii fulani amesema hivi, mtu wamuona yale maneno ya mliza, mtu yualia kwa sababu ya nyimbo. Taajabun watadhakuna wala tabikun. Na hizi hakuna kitu kinachoua moyo kama nyimbo. Wewe sikiliza nyimbo kila siku, moyo wako utakufa. Utakufa kabisa. Ukisikia mwadhini utasema ngojeni subiri ikama. Ukisikia wenzako ambao kuna saumu, mimi nitasubiri Ramadhani. Ukisikia wenzako waswali kablia, wewe utasema mimi hii sunna yanitosha. Ukisikia Qur'ani ya somo hakuna kulia wala hakuna kufadhaika. Na katika wale watu saba ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwataja wataingia katika kivuli cha Allah, yauma la dhillin illa dhillu, siku ambayo hakuna kivuli illa kivuli chake. Yasema rajulun dhakara Allah khaliyatan fafadat ainahu, ni mtu ambaye atakaa akasikiliza, akakaa peke yake akasikiliza, ama akaanza kutadabbur, kufikiria vile ambavyo Allah ameumba mbingu na ardhi, ama akasikiliza Qur'an, ama akaleta adhkari, fafadat ainahu, mpaka akalia kwa sababu ya Qur'ani na adhkari. Basi mtu kama huyu hata ingia motoni na atapata kivuli cha Allah. Lakini saizi malasaf Qur'ani yasomwa kuanzia Bakara mpaka Nasi, Lakini hakuna hata mtu anayetoka na machozi wala mtu kuzingatia wala mtu hata kufikiria kwa nini Allah amesema vitu kama hivi. Yote ni kwa sababu gani? Nyoyo zetu zimeingia musalsalati, watu wamehadaika, mtu yuko radhi kulia na musalsalati, mavideo na nini na nyimbo, lakini kulia kwa sababu ya Allah hawezi kulia. Kwa hiyo hili ni jambo hatari, lazima Waislamu tuambiane. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalam ala al-mab'uth rahmatan lil alamin Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam wa kullu man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin wa sallim tasliman kathiran. Amma ba'd, usikum wa nafsi bitaqwa Allah azza wa jalla fa innahu qad faza almuttaqun. Waislam, khutba ya leo tutazungumzia uhatari wa nyimbo na miziki. Hili jambo la mtu kusikiliza miziki na mtu kusikiliza nyimbo lina hatari kubwa hapa duniani. Hapa duniani Allah atakupatia madhila. Siku zote yule anayesikiliza nyimbo kukutoa stress, hakuna siku stress zitatoka. Ama anakunywa pombe kwa sababu ya stress, hakuna. Allah yasema ala bidhikrillahi tatma'innul qulub. Wewe ukitaka moyo utulie, kutoa majonzi na ghamu na ghamu, basi taja Allah ama soma Qur'an, hii ndio itakutuliza. Lakini mambo mengine yote yatakupelekea katika moto, na kuna adhabu kali kwa mtu anayesikiliza nyimbo. Mtume ameelezea adhabu yake, yasema siku ya Kiyama ataletwa yule msikilizaji nyimbo, ataletwa, Allah atachukua chuma min hadid, chuma ambacho kimewekwa kwenye moto, kikawekwa mpaka kikawa rangi nyekundu, kikawa red kile chuma ataletewa, kitashikwa, kitaingizwa katika sikio lake hili la kushoto, litolewe sikio yake ya kulia. Na Mtume elezea sema ile kuingizwa tu, kabla haijaingizwa hii ngozi yako ishaanza kumelt, ubongo watokota kwa sababu ya kile chuma chaingizwa upande wa huku, kabla kifike huku chatolewa, charejeshwa tena huku. Hii ndio adhabu ya mtu anayesikiliza nyimbo. Yale masikio yale atenda kuadhibiwa siku ya Kiyama. Haya ndio wako ukisikiliza nao alghina na miziki, basi leo fadhuku ma kuntum taamalun, onja yale ambayo ulikuwa ukiyafanya. Na kimalizia kwenye hadithi ya At-Tirmidhi min hadithi Anas radhiallahu anhu anna nabiy sallallahu alayhi wasallam qala sautani mal'unani fajirani inda Allah sautu mizmari wa rinnatu shaitan fil masaib. Hadithi ambayo imepokelewa na Tirmidhi yasema Mtume sallallahu alaihi wasallam yasema sautani mal'unani inda Allah fajirani inda Allah, sauti mbili zimelaaniwa, sauti mbili zimelaaniwa na ni sauti mbaya. Na Mtume akawahimiza waachane na sauti kama hizo. Mtume akawaambia sauti ya kwanza sauti mizmar, ni sauti ya mizmar. Mizmar Waislamu ni kile kitu ambacho chafanana kama firimbi, kile kirefu ambacho kina vishimo shimo. Hiyo ndio inaitwa mizmar, na hii ndio ilikuwa zama za Mtume. Zama za Mtume hii ndio kwa ikitumika sana. Kuna siku Mtume alitembea na sahaba wake, kama simkosee Ibni Umar, akasikia hii sauti kama hii sauti ya mizmar, kuna mtu yuipiga hiyo firimbi, trumpet ile, akafunga masikio yake Mtume sallallahu alaihi wasallam, akaenda mpaka mbele akamuuliza yule Ibni Mas'ud, Ibni Umar, wasikia hiyo sauti? Akasema sisikii. Akafungua masikio yake akamwambia, hii ni katika sauti ya sheitani, sauti iliyolaaniwa, sauti mizmar. Na saizi hatuna hizo, saizi tumekuja tuko digital, saizi tuna mpaka magitaa, mapiano, haya yote yachukua nafasi ya mizmari hii. Zote hizi zimelaaniwa, ala zote za miziki zote zimelaaniwa. Alafu akasema warinatu shaitani, na ile sauti ya shaitani inayopatikana katika misiba. Wale wanawake ambao wamefelewa wana sauti zao huwa wazitoa sauti ya huzuni, lakini sauti mpaka mtu yuwafika yuwakatakata manguo yake, yuwatetea kelele kwa sababu amefelewa. Hizi ni sauti mbili ambazo zimelaaniwa. Kwa hiyo mtu yoyote anayesikiliza nyimbo basi amelaaniwa yeye, na yule mwimbaji nyimbo pia amelaaniwa. Na ndio maana siku zote watu wa miziki ni watu wa sheitani. Allah yamuuliza mtume wake, hal unabbiukum ala man tanazzalu shayatin tanazzala ala kulli affakin athim yulquna sama wa aktharuhum kadhibun washu'arau yattabi'uhum alghawun. Yamwambia mtume wake, hal unabbiukum ala man tanazzalu shayatin, mtume wangu nisikuelezee mashaitani washuka kwa kina nani?
Mashaitani hawashuki kwa kila mtu. Maibilisi ukasema mimi na maruani na fatwa fatwa, kama watu wanavyosema, mashaitani hawamfuati kila mtu. Tanazzalu ala kulli afakin athim, washuka katika wale watu wenye madhambi, tena madhambi makubwa makubwa. Wewe ukitaka kuwa rafiki yako ni sheitani, basi kuwa na madhambi, fanya madhambi mengi, madhambi makubwa makubwa, basi rafiki yako atakuwa sheitani. Nuqayidhu lahu shaytanan fahuwa lahu qarin, Allah atakuletea yule sheitani, atakuwa ndo karini wako. Waman ya'shu an dhikri rahmani, atakayeacha utaji wa Allah, basi nuqayidhu lahu shaytan, tutamsongezea sheitani. Kwa hiyo tanazzalu ala kulli afakin athim, wateremsha mashaitani katika kila watu wenye madhambi makubwa, wenye madhambi hawa sheitani atakuwa peke yako. Ukisikia swala yafunga masikio, ni temu wa swala fajiri ya lala bwana, yakupuliza kweli kweli, lala. Wakati wa kutoa bwana, usitoe bwana, wewe utahasirika. Usitoe, ingiza ndani. Sheitani ndo atakuwa karini wako. Alafu Allah akasema washuarau yattabi'uhumul ghawun, na wale mashuara, wale wasanii na watu wao, wale watu wenye kupenda nyimbo, wale ndio wateremshwa mashaitani. Utawaona madevoli wakubwa ni wao, wao ndio waongoza katika mashaitani, majini wote wamiliki wao na wafuasi wao. Kwa hiyo mtu yoyote ambaye atakuwa ni mtu wa nyimbo, basi rafiki yake ni sheitani. Rafiki yake ni sheitani, na siku zote sheitani akiwa rafiki yako, basi wewe umepotea, atakuadaa na atakudanganya, na mwisho wake utaingia katika naru jahannam. Bihadhihi aqul inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma arina alhaqqa haqqan warzuqna ittiba'ahu warina albatila batila warzuqna ijtinabahu. Allahumma atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma ashfi mardana wa marda almuslimin warham mautana wa mauta almuslimin. Allahumma ansur ikhwana almustadafina fi kulli makan ya rabbal alamin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Aqimis salat.